Hujambo, naitwa Mary Mgawe. Karibu katika matangazo kutoka Duniani Leo hapa Washington DC, yanayorusha moja kwa moja na VOA Swahili. Na hivi leo basi tunaanza na taarifa zetu kuhusu wajumbe kutoka nchi mbalimbali za Afrika wanaendelea na mkutano Russia unaojadili masuala ya kiuchumi uliofunguliwa Jumatano huko Sochi kujadili changamoto za ushirikiano wa Russia na nchi hizo za Afrika na mwelekeo mpya wa ushirikiano wao. Mkutano huo unaendeshwa kwa ushirika wa Rais Vladimir Putin wa Russia na Rais wa Misri Abdel El Sisi ambaye pia ni mwenyekiti mpya wa Umoja wa Afrika. Mkutano huo umevutia viongozi wa Afrika na wafanya biashara zaidi ya 3,000 wanaoshiriki kutoka Russia na Afrika. Katika hotuba yake, Putin amebashiri ukuaji wa Afrika kufikia GDP dola trilioni 29 za Marekani kufikia mwaka 2050. Pia amesisitiza kuwa biashara baina ya Russia na Afrika katika kipindi cha miaka 5 iliyopita imeongezeka mara mbili zaidi. Kwa kusimamia mkutano huo wa aina yake, sasa Russia inataka kuingia mikataba katika maeneo ya madini, nishati na makampuni ya ulinzi na baadhi ya nchi za Afrika. Mkutano huo utakaomalizika leo umetoa fursa ya mijadala ndani ya mkutano ambayo ilizungumzia maendeleo endelevu, sayansi, elimu na utekelezaji wa miradi ya miundombinu. Na katika taarifa nyingine basi, Botswana ilipiga kura jana Jumatano katika uchaguzi ambao unaelezwa kutoa changamoto kwa chama tawala kilichokuwepo madarakani tangu nchi hiyo ilipopata uhuru wake. Taifa hilo la kusini mwa Afrika lilikuwa na vituo vya kupigia kura 2200 ambavyo vilifunguliwa jana jioni huku watu wengi wakiwa bado kwenye foleni ya kupiga kura. Chama cha BDP ambacho kiliingia madarakani tangu nchi ilipopata uhuru kutoka kwa Mwingereza mwaka 1969 kinakabiliwa na changamoto baada ya rais wa zamani Ian Khama kutangaza kujiunga na upinzani. Rais Mokgweetsi Masisi amekasirishwa na uamuzi huo. Chama cha BDP, UDC na vingine viwili vidogo vinagombania viti 57 katika bunge, ambapo chama kitakachopata ushindi zaidi kitachagua rais. Wachambuzi wa mambo wanasema kumekuwa na mwamko mkubwa wa kupiga kura katika uchaguzi huu, huku wapinzani wakiongeza nguvu ya kutaka kunyakua madaraka. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, matangazo ambayo yanarushwa kupitia VOA Swahili. Twende moja kwa moja hadi huko Kampala, Uganda, ambapo mwandishi wetu Siraji Mvungi anatuarifu kuwa wataalamu na watendaji wa taasisi za elimu ya juu za nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wamekutana na wadau wa sekta binafsi katika mji wa Kampala nchini Uganda kujadili namna ya kuwasaidia wanafunzi wanaomaliza elimu ya juu kujiajiri badala ya kuendelea kutegemea kuajiriwa na serikali. Akizungumza wakati wa mkutano huo, naibu mkurugenzi wa muungano wa vyuo vikuu kwa nchi za Afrika Mashariki amesema kuendelea kuwepo kwa malalamiko na kukosekana kwa mchango wa wahitimu wa vyuo vikuu katika kutatua matatizo yaliyoko kwenye jamii ni jambo ambalo linafanyiwa utatuzi. Baadhi ya watafiti kutoka taasisi binafsi wamesema kuna haja ya serikali ya nchi wanachama kuhakikisha kuwa ajenda za malengo ya maendeleo zinakwenda sambamba na zile za kikanda na vile vile kimataifa, hatua itakayorahisisha kufikiwa kwa malengo yenye tija. Lakini vile vile Tanzania, Kenya na Uganda pia zimeingia katika mkutano huo na kuanzia kutekeleza majukumu yake ya mwaka 2002. Baadhi ya wataalamu na watafiti wanaohudhuria mkutano huo akiwemo Profesa Jonathan Steven Mbwana wamesema licha ya wanafunzi wengi kumaliza masomo yao, wengi wao hufanya vizuri kinadharia, hawajaweza kuonyesha uwezo wao kwenye utendaji licha ya kuwepo kwa teknolojia nyingi za kisasa.
Wanafunzi wanapotoka vyuo vikuu lazima waweze kutatua matatizo yaliyopo, na ndio maana huu mpango wetu tunahakikisha kwamba tunaanza na sekta binafsi na tunamaliza sekta binafsi. Lengo hasa ni kuwafanya wanafunzi kwanza wabadilishe mawazo yao kwamba kuajiriwa sio lazima uende serikalini au kwenye taasisi, unaweza ukajiajiri mwenyewe. Kwa tunapoileta sekta binafsi katika ufundishaji, inatuwezesha sisi kuwabadilisha wanafunzi mitazamo yao, na wanafunzi hao wanaweza nao wakitoka wakaweza kufanya kujiajiri.
Naam, na tukielekea katika taarifa nyingine basi tunaarifiwa kwamba afisa wa zamani wa ulinzi wa Israel Ben Gantz na chama chake cha Blue and White wanatarajia kuunda serikali baada ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kutangaza kuwa ameshindwa kufanya hivyo. Rais wa Israel Reuven Rivlin ametoa ruhusa rasmi kwa chama hicho kuunda serikali ya mseto ambayo inaweza kutengeneza wingi wa viti 61 katika bunge la Israel. Watakuwa na siku 28 kufanya hivyo, huku wakifanya makubaliano na vyama vidogo vidogo. Kama watashindwa, basi vyama vyote katika bunge vitapata nafasi ya kuunda serikali iwapo vitafikia viti 61. Hata hivyo, iwapo wabunge watashindwa kuunda serikali ya Israel, italazimika kufanya uchaguzi tena kwa mara ya tatu mwaka huu ili kumaliza mzozo wa kisiasa uliokumba taifa hilo. Mbali na kukabiliwa na mzozo wa kisiasa, Waziri Mkuu Netanyahu bado ana kibarua kigumu cha kujitetea dhidi ya tuhuma za rushwa zinazomkabili. Naam, unaendelea kufuatilia matangazo haya ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Tuendelee basi na taarifa nyingine ambapo tunaangalia hapa Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba mafanikio makubwa yamepatikana katika mzozo kwenye mpaka wa Uturuki na Syria na kudai kwamba Marekani imesaidia kuokoa maisha ya watu wengi katika eneo hilo. Hapo jana Trump alitangaza kuondolewa kwa vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Uturuki baada ya kile alichokita ahadi ya Uturuki kwamba ingesitisha kabisa mashambulizi dhidi ya Wakurdi kwenye karibu na mpaka wake na Syria.
Well, thank you very much. My fellow Americans, I greet you this morning from the White House to announce a major breakthrough toward achieving a better future for Syria and for the Middle East.
Awali Uturuki ilikuwa imesitisha kwa muda mashambulizi kwenye mpaka wa Uturuki na Syria katika makubaliano ambayo Trump anasema yakiongozwa na Marekani.
It's been a long time. The last 5 days, you have seen that a ceasefire that we established along Syria's border has held, and it's held very well, beyond most expectations.
Vikosi vya Kikurdi ambavyo vilikuwa washirika wa Marekani katika vita dhidi ya wanamgambo wa ISIS vinatakiwa kuondoka kwa eneo la upana wa takriban kilomita 32 kaskazini mwa Syria kwenye mpaka wake na Uturuki.
Early this morning, the government of Turkey informed my administration that they would be stopping combat of their offensive in Syria and making the ceasefire permanent, and it will indeed be permanent.
Trump amesema wanajeshi wachache wa Marekani watasalia nchini Syria kulinda vinu vya mafuta nchini humo.
However, you would also define the word permanent in that part of the world as somewhat questionable.
Rais huyo hata hivyo amesisitiza kwamba wengi wa wanajeshi wa Marekani waliokuwa nchini Syria wataondoka.
We all understand that. But I do believe it will be permanent.
Ameongeza kuwa iwapo Uturuki itakiuka makubaliano hayo, basi huenda ikawekwa vikwazo vingine vya kiuchumi.
The last 5 days, I've therefore instructed the Secretary
Lakini wakati huo huo, mwakilishi maalumu wa Marekani kwa ajili ya Syria, James Jeffrey, amesema Uturuki ilikuwa na nia ya kufanya mashambulizi dhidi ya wapiganaji wa Kikurdi kaskazini mashariki mwa Syria hata kama wanajeshi wa Marekani hawangeondoka sehemu hiyo. Kenneth Bwire anaeleza taarifa hii kutoka chumba chetu cha habari.
Viongozi wa Russia na Uturuki walikubaliana Jumanne kushirikiana kulinda sehemu iliyo katika mpaka wa Syria na Uturuki ambapo wapiganaji wa Kikurdi wanahitajika kuondoka. Makubaliano hayo hayahusu sehemu ambayo tayari inashikiliwa na wanajeshi wa Uturuki.
Barış Pınarı Harekatı.
Nchi hizo mbili zitaimarisha usalama kuzuia vitendo vyovyote vya kigaidi na ushirikiano wa pamoja utaundwa kuhakikisha mkataba unafaulu.
Seneta Bob Menendez, mdemokrat anayeshikilia New Jersey, amekosoa washirika wa NATO kwa kuingia mkataba na Moscow.
If there was any doubt before, Erdogan's intentions are clear.
Kama kulikuwepo na shauku hapo nyuma, lengo la Erdogan linajulikana. Anataka kufanya mauaji ya kijamii kaskazini mashariki mwa Syria badala ya kutafuta amani na utulivu mpakani.
Wajumbe wa kamati ya Senate kuhusu mambo ya nje wamemshutumu Rais Donald Trump kwa kuondoa wanajeshi wa Marekani nchini Syria na kuacha sehemu hiyo ikiwa wazi kwa mashambulizi ya Uturuki. Balozi Jeffrey amesisitiza kwamba Uturuki ilikuwa imepanga kufanya mashambulizi licha ya onyo la Marekani kutotekeleza mashambulizi.
We told Turkey what exactly would happen.
Tuliambia Uturuki kitakachofanyika kwamba hawangefika mbali na mashambulizi yao, na hawajafika mbali. Unavyoona, wamesitisha mashambulizi baada ya makubaliano nasi na Russia. Tuliwaambia jinsi hali itakavyokuwa na kuwaeleza kwamba hakuna maana ya kufanya mashambulizi kaskazini mashariki mwa Syria katika jaribio la kitu ambacho hawangeweza kufanikiwa.
Umoja wa Mataifa umesema mashambulizi ya Uturuki kaskazini mashariki mwa Syria yamewaacha zaidi ya watu 176,000 bila makao na kuharibu kiasi kikubwa cha miundo msingi. Hata baadhi ya wanachama wa chama cha Rais Donald Trump cha Republican wanataka utawala wa Trump kueleza uharibifu uliotokea baada ya wanajeshi wa Marekani kuondoka sehemu hiyo. Kiongozi walio wengi katika Senate Mitch McConnell Amesema maazimio hayo yalikuwa dhaifu sana na badala yake akapendekeza yake mwenyewe.
My own view is that this is a good time.
Mawazo yangu ni kwamba huu ni muda mzuri wa kuchukua hatua zaidi, sio tu kwa ajili ya mashariki mwa Syria, bali pia kujieleza kuhusu umuhimu wetu nchini Afghanistan, jinsi alivyofanya Rais Barack Obama nchini Iraq, ambapo ilikuwa makosa yaliyopelekea kuanza kwa kundi la Kiislamu la ISIS katika sehemu hiyo.
Utawala wa Trump unasema baadhi ya wanajeshi wa Marekani wanasalia Syria kuzuia kundi la Islamic State na makundi mengine ya kigaidi kudhibiti machimbo ya mafuta. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC. Maelfu ya waandamanaji nchini Chile wamejitokeza katika mji mkuu wa Santiago na miji mingine kwa siku nyingine ya maandamano ya kuongeza shinikizo dhidi ya Rais Sebastian Pinera baada ya siku kadhaa za maandamano ambayo yamesababisha vifo vya watu 18. Wanafunzi, wahadhiri na wafanyakazi wa kijamii waliondoka kazini na kuingia mitaani licha ya Rais Pinera kutangaza mikakati ya kutuliza ghasia. Maandamano yalianza baada ya maafisa kuongeza nauli ya safari za treni. Polisi wametumia maji ya kuwasha na gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji. Nchini Lebanon, waandamanaji wameziba barabara katika siku ya 8 ya maandamano dhidi ya viongozi wa kisiasa serikalini ambayo yametatiza shughuli nchini humo kwa muda wa wiki nzima. Viongozi wa Lebanon wanajadiliana kuhusu uwezekano wa kufanya mabadiliko ya viongozi serikalini ili kutuliza jazba ya waandamanaji, huku Rais Michel Aoun akitarajiwa kuhutubia taifa baadaye hii leo. Lebanon yenye idadi ya watu milioni 6 na takriban wakimbizi milioni 1 kutoka Syria imeshuhudia maandamano dhidi ya wanasiasa wanaoshutumiwa kwa kashfa za ufisadi na matumizi mabaya ya rasilimali za umma, hali inayopelekea kuporomoka kwa uchumi wake. Aliyekuwa kiongozi wa muungano wa upinzani nchini Afrika Kusini, Mmusi Maimane, amejiuzulu kiti chake bungeni baada ya kujiuzulu nafasi chamani na kukiweka katika mgogoro. Maswala ya rangi ya ngozi na hadhi ya mtu katika jamii yanaangaziwa zaidi katika siasa za Afrika Kusini, ambapo chama cha African National Congress ANC kimetawala tangu mwisho wa utawala wa ubaguzi wa rangi ulipomalizika mwaka 1994. Maimane alitarajiwa kuongoza Democratic Alliance hadi mwishoni mwa mwaka huu. Wachambuzi wanasema huenda kuondoka kwake kukasababisha wabunge wengi wa Afrika kuondoka chama hicho cha Democratic na kuathiri uwezo wake wa kufanya vizuri katika uchaguzi wa manispaa wa mwaka 2021. Mwili wa aliyekuwa mbunge katika baraza la wawakilishi Elijah Cummings utapelekwa katika ukumbi wa bunge la kitaifa hii leo kwa heshima ya kitaifa, wiki moja baada ya kifo chake. Cummings aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 68 baada ya kuugua kwa muda mrefu. Viongozi, marafiki na waombolezaji wengine wamemtaja Elijah kuwa shujaa katika kupigania haki za watu. Na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Facebook Mark Zuckerberg ameeleza wabunge kwamba hakuna haja ya kuwa na wasiwasi na sarafu ya kidijitali ambayo matumizi yake yanatarajiwa kuanzishwa na kampuni hiyo hivi karibuni. Katika mahojiano na kamati ya bunge kuhusu huduma ya fedha, Zuckerberg amekiri kwamba mpango wa kuanzisha matumizi ya sarafu hiyo mwaka ujao 2020 ni mradi wenye changamoto nyingi, lakini akasema sarafu hiyo itatoa fursa nzuri kwa mamilioni wa Marekani wasiokuwa na akaunti za benki kutuma na kupokea pesa. Wanachama wa kampuni hiyo wametaja mambo kama kampuni hiyo kutumika kuingilia uchaguzi wa nchi zingine na jinsi inavyosimamia matangazo ya kisiasa kuwa maswala yanayozua wasiwasi kuhusu utendakazi wake.
Shukrani sana, ulikuwa unatazama taarifa mbalimbali kutoka chumba chetu cha habari. Hii ni Duniani Leo, usiondoke kando ya televisheni yako, lakini kukumbusha tu kidogo kwamba mkutano unaojadili masuala ya uchumi unafanyika Russia ukihusisha nchi za Afrika. Baadaye kidogo tutaungana na Mkamiti Kibayasi kutuletea habari za burudani. Tutarejea.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo, matangazo yanayokujia kutoka jiji kuu hapa Marekani, Washington DC. Ni VOA Swahili. Tuangalie taarifa nyingine ambapo tunaarifiwa kwamba jimbo la Texas limekuwa ngome ya chama cha Republican kwa muda mrefu na hadi hivi karibuni, lakini hakuna uhakika kwamba litaendelea kumuunga mkono Rais Donald Trump kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Lakini Trump ameendelea kupiga kampeni yake katika jimbo hilo. Mwezi huu amefanya kampeni tatu Texas katika kipindi cha mwaka mmoja. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Patsy Widakuswara anaangazia namna wa Democrat na wa Republican wanavyogombania kupata wapiga kura wengi kutoka katika jimbo la Texas. Patrick Nduwimana anasoma taarifa hii.
Kuelekea uchaguzi wa mwakani Marekani, jimbo la Texas linaonekana kama ni mahali ambapo kila chama kitakuwa na nafasi sawa, kama anavyosema Nicole Ray, mkazi wa Texas.
Wanadai kila mara kwamba Texas ni wa Republican, na ndio sababu hiyo hiyo inayofanya wadhanie kwamba wote tunafuga ng'ombe hapa, tunapanda mafarasi, tunatembea barabarani tukiwa tumevaa kofia za makowboy.
Texas bado ni ngome ya chama cha Republican, lakini kura ya maoni ya hivi karibuni imeonyesha asilimia 45 ya wapiga kura waliojiorodhesha ndio wanaridhishwa na utendaji kazi wa Rais Trump. Kura hiyo hiyo ya maoni inaonyesha kwamba asilimia 48 ya wapiga kura wa Texas hawatompigia kura Rais Trump. Texas sasa inalengwa na Wademokrat, ingawa sera za Rais Trump kuhusu uchumi na uhamiaji zaonekana kuwavutia wengi Texas. Ongezeko la idadi ya Wamarekani walio wachache na jinsi wanawake wa mijini walivyojitokeza kwa wingi kuwachagua Wademokrat katika uchaguzi wa katikati ya muhula huenda ikawa changamoto kwa Warepublican kupata ushindi, hasa katika uchaguzi wa serikali ya jimbo.
There is a tradition in this country, in fact, one of the prides of this country, is the peaceful transition of power.
Katika uchaguzi wa 2016 Trump alishinda kwa tofauti ya pointi 9, ikiwa ni chini ya tofauti ya pointi 16 za ushindi aliyopata mgombea wa Republican Mitt Romney mwaka 2012. Katika uchaguzi wa mwaka 2018, seneta Mrepublican Ted Cruz alimshinda mgombea wa chama cha Democrat Beto O'Rourke kwenye uchaguzi wa seneti. Wakati chama cha Republican bado kina uungwaji mkono maeneo ya vijijini, wachambuzi wengi wanahisi kwamba ni mapema mno kusema kwamba Texas ni jimbo linaloweza kuegemea upande huu au mwingine.
Texas is a growing state, and it's growing in the cities.
Texas ni jimbo linalokuwa kwa kasi, hata miji yake pia inakuwa.
And I think with the growth in the cities, a lot of those cities, a lot of that growth is Democratic voters.
Nafikiri miji hii inayokuwa sana ni miji yenye wapiga kura wengi wa Kidemocratic.
Wademokrats wanaridhishwa na ongezeko la watu katika jimbo la Texas na wanataka kutumia fursa hiyo kwa kuvutia upande wao wapiga kura huru wasioegemea chama chochote.
Kuna watu wengi wasiofurahishwa na utendaji kazi wa Trump, na hawa ni wale waliomchagua katika uchaguzi uliopita.
Wengine kama Larry Strauss, mfuasi wa muda mrefu wa chama cha Republican na mmoja ya waliounda baraza la Wayahudi wa Democrat kaskazini mwa Texas mwaka 2017, alibadili msimamo kufuatia matamshi ya Rais Trump kuhusu vurugu zilizoendeshwa na Wamarekani wazungu wenye sera za ubaguzi katika mji wa Charlottesville katika jimbo la Virginia.
So when Donald Trump made that comment,
Wakati Donald Trump alitamka kwamba kulikuwa na watu wazuri pande zote katika makabiliano kati ya wanaounga mkono siasa za ubaguzi na wanaopinga siasa hizo, nilipandwa na hasira. Ilibidi nirudishe kadi yangu ya wanachama wa Republican.
Kura ya maoni ya hivi karibuni imeonyesha kwamba Trump atashindwa na wagombea wengi wa chama cha Democrat katika jimbo la Texas.
Donald Trump is not going to lose Texas, I can tell you that. And Texas is not in play.
Wachambuzi wengi wanakubaliana na madai hayo ya Trump, lakini wanasema lolote linaweza kutokea kabla ya uchaguzi ujao, hususan wakati huu uchunguzi wa kutaka kumwondoa Trump madarakani ukiendelea. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Haya basi, shukran sana Patrick Nduwimana kwa taarifa hiyo iliyofafanua kutoka chumba chetu cha habari. Rais wa Bolivia Evo Morales ameendelea kujitangazia ushindi katika uchaguzi mkuu uliofanyika Jumapili, wakati ambapo wananchi wameendelea kukusanyika katika mitaa mbalimbali na miji kupinga zoezi hilo la kuhesabu kura, na huku zoezi la kuhesabu kura likisitishwa kwa sababu ya ghasia. Morales amesema Jumatano upinzani unajaribu kufanya jaribio la mapinduzi.
He convocado esta conferencia para denunciar que el pueblo boliviano y el mundo entero está en proceso un golpe de Estado.
Nimeita mkutano huu kupinga mbele ya watu wa Bolivia na dunia nzima kwamba jaribio la mapinduzi linaendelea. Upinzani ulikuwa umejiandaa na jaribio hilo kwa ushirikiano wa kimataifa.
Auxilio de la civil ya se había meticulamente preparado.
Watu wengi wamekasirishwa wakidai kuwa uchaguzi huo sio halali. Wamefurika mitaani wakidai kura zimeibwa. Sehemu ya matokeo ya uchaguzi uliotangazwa Jumapili ilibashiri kuwa Rais Morales atakabiliwa na duru ya pili ya uchaguzi Disemba dhidi ya mpinzani wake rais wa zamani Carlos Mesa. Jumatano, tume ya uchaguzi ilitangaza kuwa Morales anaongoza kwa 10% ya kura hadi hivi sasa. Na tutupie jicho taarifa nyingine ambapo imeelezwa kuwa wanasayansi wana wasiwasi mkubwa kuhusu lishe ya watu bilioni 2 wakati mabadiliko ya hali ya hewa yakizusha changamoto kwa wafugaji na wavuvi kutokana na mavuno hadimu. Naam, tuelekee Nairobi. Tukielekea huko Nairobi nchini Kenya ni kwamba vijana ambao awali walikuwa wakijihusisha na uhalifu sasa wamechukua jukumu la kubadili taswira ya mtaa wa mabanda wa Kibera kama ishara ya kuachana na vitendo vya uhalifu wao, kuanika viatu vyao kwenye nyaya za umeme. Wanasema viatu hivyo huashiria hatari au mabadiliko katika maisha yao. Mwandishi wetu wa Nairobi, Uba Abdi, anaeleza zaidi.
Mtaa wa Kibera jijini Nairobi ni mtaa maarufu sana, ila ina siri yake. Macho yote yakilenga angani eneo hili la Soweto, takriban viatu 24 vikiwa vimeanikwa kwenye nyaya za umeme, kila kiatu ikiwa na simulizi ya waliokuwa wahalifu sugu katika eneo hili, kumbukumbu tosha ya maisha hatari. John ni mmoja wa vijana walioasi maisha ya uhalifu baada ya kushuhudia vifo vya wenzake, aidha kwa mtutu wa bunduki, kupigwa au hata kuchomwa na umati.
Mi kuingia kwa crime kwa kupenda kwangu ilikuwa yenyewe juu ya wazazi hawana do, sawa, na buda pia hakuwa na do, so tulikuwa tu sisi yenyewe tuko hapo. So ukisaka do ulete paro yenyewe hataki kujua penye umetoa.
Ananyosha kidole akijaribu kutambua kiatu chake alichoanika miaka 3 iliyopita akiwa wa kwanza eneo hili. Kwa waliotupa, iliashiria huo ndio mwisho wa uhalifu na ukurasa mpya wa maisha.
Ku hang boots inamaanisha kuwa sisi kama venye tulikuwa kwa crime, tuliamua kutoka kwa crime. So ukitoka kwa crime na umeamua kutoka kwa crime kabisa, lazima hang boots zako hapo hivyo ndio ukae na sisi hapa. Kama huja hang boots hauwezi kaa na sisi.
Kabla ya kuwa mhudumu wa bodaboda eneo hili la Soweto, Bildad aliwatesa raia wa eneo hili na alipoasi uhalifu alikubaliana na masharti ya eneo hili, mojawapo ikiwa ni kuanika kiatu.
Kuhang boots ile design ume give up, unaona? Ume give up kabisa, utaki story na crime. Juu tumeona mob mabeshte wameangushwa, makarau pia unajua hawawezi kuweka wakikupata, unaona? Sasa tumeona yani kureform, wacha tuseme hivyo.
Na sio tu viatu ulivyovaa ndivyo huanikwa, bali viatu vilivyonunuliwa na pesa ya uhalifu.
Hiyo do ulitumia, hiyo do yani uliiba ukatumia kubuy hizo boots. Hizo boots unakaa una yani kuonyesha, yani ni symbol ya yani umeget away with, yani hivyo tu imeisha hivyo yani.
John na wenzake walitafuta njia mbadala ya kutafuta riziki halali kwa kuosha magari na bodaboda kama njia ya kuzuia vijana kutorudi katika uhalifu.
Hii hapa inaonyesha vizuri ishara kwamba ni hawa vijana wetu tumehang boots na tunaendelea na kazi yetu na tuna make area yetu iwe safe area yenye kila mtu anaweza ingia.
Katika mataifa mengine, viatu ambavyo vimeangikwa katika nyaya za umeme ziliashiria kuwa hii ni sehemu ambayo mihadarati inauzwa. Tofauti na Kenya, sehemu zingine hapa nchini Kenya ikionyesha kuwa ni wahalifu waliouawa na viatu hivyo vikisalia kama kumbukumbu. Eneo hili la Soweto, viatu hivi ni ishara kuwa wahalifu sasa wamebadilika. Hubbah Abdi, VOA, jimbo la Nairobi.
Tunakaribia kufikia ukingoni wa matangazo yetu na tunaelekea katika meza ya burudani ambapo hivi leo tunazungumzia tuzo za burudani ya Kiafrika mwaka 2019 zilizofanyika mwishoni mwa wikendi katika jimbo la New Jersey hapa Marekani, ambapo wasanii kadhaa kutoka Tanzania akiwemo mwanadada Nandy ni miongoni mwa washindi wa tuzo hizo. Nandy alitembelea studio zetu hapa Washington na kuzungumza na mwenzangu Mkamiti Kibayasi ambaye kwanza alimuuliza tuzo hiyo ina maana gani kwake.
Kiukweli nimeipokea kwa furaha. Ni kitu kikubwa sana kwa msanii kupata tuzo. Kwanza kuingia kwenye nominee, watu kukufikiria tu kukuweka kwenye nominee, ni jinsi gani wanafikiria au wanaona kazi ambayo unaifanya. Especially sehemu kama huko Marekani ni nje kabisa ya nyumbani, inamaanisha kazi ambazo tunafanya zinaonekana.
Kwenye tuzo ambazo umepata kuna baadhi ya wasanii wengine kutoka Tanzania akiwemo Diamond, akiwemo Rayvanny, vile vile kuna mameneja Babu Tale pia ni miongoni mwa watu waliopata tuzo. Hebu tueleze basi, soko la sanaa nchini Tanzania limebadilika vipi katika kuimarisha sanaa kwa wasanii wake?
Kama watu wanavyoona, kiukweli Tanzania tumekuwa ni wanamuziki ambao tunajitahidi sana kutangaza muziki wetu nje. Ukimwangalia Bro Diamond, wasanii wengi, Alikiba, kuna Sis Vanessa, ni watu ambao wanatangaza vizuri nchi yetu kiupande wa muziki. Yaani hapa tulipofika, ndio maana hata unaona wasanii wengine wa Tanzania kama Diamond wanashirikiana na wasanii wa West International, inakuwa ni kitu ambacho kimekuwa ni cha kawaida kama kwa wasanii wengine. That means tunazidi kuvuka mipaka ya muziki.
Mara nyingi linapokuja suala la usanii, hususan kwa mtoto wa kike, huwa kuna changamoto fulani fulani. Ni msanii wa kike, unavuma, unasikika, mrembo, changamoto gani unazozipata katika fani yako?
Labda tuko katika competition na wote tunafanya kazi na wote tunapigania kuwa the best. Kila msanii anakuwa anataka awe the best. So I think hiyo ni changamoto kubwa kwangu na kwenye management, kutoa kila siku hit song, kuwa na nyimbo nzuri. In short, hiyo inakuwa ni changamoto kwa sababu kupata hit song sio kitu kidogo, au kuingia studio uanze kutengeneza nyimbo na waandishi mpaka iishe, mpaka itoke, mapokezi sio kitu kidogo. I think hiyo ndio changamoto kubwa sana kwangu kwenye muziki.
Kama usingekuwa mwanamuziki leo hii Nandy, ungekuwa mtu aina gani wewe?
Mi napenda sana kuwa mfanya biashara. Hata kama niko mwanamuziki still bado nitafanya biashara. Nilikuwa nimeshasema kipindi cha naanza muziki kwamba napenda sana biashara. Nakumbuka nilimwambia bosi wangu kipindi ambacho nimeingia THC, Tanzania House of Talent, kwamba naanza kucount kuanzia sasa hivi. Siku ambapo nitaona jina langu at least limekuwa kubwa, naweza nikashawishi watu kwenye swala lolote au nikawa role model wa watu, nitaanza kufanya biashara serious kwa sababu biashara iko kwenye damu yangu.